Akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume?
Ndio.
Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
Ndio.
Tena tazama, jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanaume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa.
Ndio. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana kisha endelea umalize hapo.
37. Kwa kuwa hakuna ama 36.
Ehe, tena.
Tena tazama, jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanaume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu.
Na yeye naye Ndio.
Mariamu akasema, tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake.
Bwana asifiwe sana. Habari njema. Tukimaliza kuziongea tunaachana. Tunakuacha wewe na atakayekutimizia.
Amen.
Tukimaliza kushuhudia tunaachana. Tunakuachia maswali na kungojea kwa subira.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Malaika Mariamu anauliza malaika, itakuwaje nami sijui mume? Unaweza kujiuliza, baraka nitakazozipata nitazipataje nami sina kazi? Biashara nitakayoanzisha tayaanzishaje na mimi sina capital? Nyumba nitakayojenga nitajengaje na mimi sina pesa? Gari nitakayonunua tainunuaje na mimi sina kitu kupatia muhindi? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unaweza kuwa na maswali ambayo ni kweli yanaweza kutatiza mtu. Itakuwaje na mimi navyojijua nilivyo mimi, nitajengaje nyumba safi? Sina pesa. Navyojijua nilivyo, nitanunuaje vitu vya thamani? Sina pesa. Navyojijua, unajijuaje wewe? Neema, kibali.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunaingia mwaka wa kibali.
Amen.
Utapata kibali. Wacha kujiangalia ulivyo, ngoja ujumbe.
Amen.